Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Tuko katika wiki ya pili na leo tunaingia katika kipindi cha sita. Na katika wiki hii tunaangazia swala la ufahamu wa haki aliokuwa nao Bwana Yesu, jinsi ambavyo lilimwezesha kuweza kushinda dhambi. Na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha. Kwa kama hukuweza kusikiliza vipindi vitano vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya hivyo. Ni muhimu mno ukasikiliza na ukawa na uelewa. Na kumbuka siri ni kusikiliza tena na tena. Leo tutaendelea. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kufananisha tofauti kati ya ufahamu wa dhambi na ufahamu wa haki. Tulikuwa tunaangalia mtu mwenye ufahamu wa dhambi yukoje na mtu mwenye ufahamu wa haki yukoje. Na leo hii tutaendelea kugusia mambo machache hapo kabla ya kwenda kuangalia basi mtu anapokuwa na ufahamu wa haki anakuwaje pia kwa undani zaidi. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa katika grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi nataka tusonge mbele, lakini nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho haya ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nakupa hongera sana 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 sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, maombi yako ni nguzo muhimu sana katika hii kazi ambayo tunaifanya. Na kumbuka kila unavyoomba pia omba kwa ajili ya wasikilizaji wapya. Omba Mungu ainue wasikilizaji wapya, ajalie watu kuweza kusikiliza. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na hivyo kusababisha mamia kwa maelfu ya watu kuweza kufikiwa kwa wakati mmoja. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia habari za Yesu ambaye Waebrania 4 nasema ni kuhani wetu mkuu anayeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, kwa kuwa alijaribiwa katika mambo yote lakini pasipo kutenda dhambi. Na swali likawa kivipi, kiaje, amewezaje? Tukaona katika wiki ya kwanza tuliona ni kupitia neema, na wiki hii tunaona ni kupitia ufahamu wa haki aliyokuwa nayo. Sasa kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuzungumza mambo kadhaa, tukawa tunaangalia tofauti kati ya ufahamu wa haki na ufahamu ule wa dhambi. Kwa hiyo nataka niendelee kidogo kwenye swala lile la ufahamu wa dhambi. Kwa Kiingereza tunasema ni sin consciousness. Ufahamu huu wa dhambi unaweza ukauona katika kila tukio lolote la kushindwa la kiroho. Kama mtu ameshindwa kufanikiwa katika eneo lolote ile katika maisha yake ya kiroho, ni kwa sababu ya kuwa na ufahamu wa dhambi badala ya kuwa na ufahamu wa haki. Kama amechukua hatua ya kufanyia kazi neno la Mungu na kupata matokeo, basi ni kwa sababu ya ufahamu wa dhambi. Kama amejaribu kupokea uponyaji imemgomea, ni kwa sababu ya ufahamu wa dhambi. Kama amejaribu kupokea nini, labda fedha ama kitu gani, kitu gani, kitu gani, ustawi, ushauri na kadhalika, ni kwa sababu ya ufahamu wa dhambi ambao amekuwa nao. Kwa sababu si ufahamu wa dhambi rafiki, kitu cha kwanza ufahamu wa dhambi unachofanya maana yake ni kwamba una nini? Unaharibu imani. Unapokuwa na ufahamu wa dhambi, maana yake ni kwamba unaleta itilafu. Ule ufahamu wa dhambi unaleta itilafu katika mustakabali mzima wa imani yako. Maana yake ni kwamba ufahamu wa dhambi unaathiri imani yako, unaathiri imani yako unapotenda kazi.
Kwa mfano, ngoja tuzungumze mambo machache hapa. Kitu cha kwanza, tulikuwa tunaangalia kipindi kilichopita kwamba Biblia inaonyesha wazi kwamba Yesu, actually ni kipindi cha kabla ya hichi kilichopita, Yesu alifanywa dhambi ili si tuwe haki ya Mungu katika Kristo. Wakorinto wa pili 5:21. Na nikakuonyesha kwamba alikuwa dhambi kwa imani kama vile ambavyo sisi tunakuwa haki kwa imani. Si haki ambayo ni uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro au dosari ya aina yoyote, haki ambayo ni ujasiri wa kusimama mbele za Mungu pasipokuwa na hatia wala hali ya uduni, tunapata kama zawadi, na zawadi hii tunaipata baada ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa twende tukaangalie mstari kidogo, alafu tutapiga hatua. Twende Warumi 5, Warumi 3. Warumi mlango wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme hivi, niruhusu nizungumze kwa lugha hii. Okay. Inawezekana wewe unanisikiliza tayari unakubaliana na kile ambacho Kristo amekifanya. Lakini pia wako wengine wananisikiliza ama hawafahamu, ama hata baada ya kusikia hawajafanya maamuzi ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo. Na inawezekana unanisikiliza una ndugu yako ambaye bado ana ufahamu wa dhambi zaidi kuliko kuwa na ufahamu wa haki. Una ndugu yako ambaye hajui haki ni nini, hajui haki inapatikanaje, na hivyo hajui kuhusiana na Mungu kwa imani. In fact hajui kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa tunazungumzaje na mtu wa namna hiyo? Kwa sababu tumekuwa tunajaribu kufundisha alafu tunaonekana kama vile ni mashetani. Lakini ngoja tuangalie kidogo neno linasemaje. Wagalatia 3:23 mpaka ule mstari wa 20 na kama 5:26 pale inasema kwamba Torati au amri kumi ama sheria ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuweze kuhesabiwa haki kwa imani. Alafu anasema kwamba kwa kuwa sasa Kristo amekuja, hatuko tena chini ya kiongozi, hatuko tena chini ya Torati au sheria. Kwa hiyo Warumi 3:19 inavyosema, basi tunajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Maana yake ni kwamba anazungumzia Torati, kazi yake ilikuwa ni kuleta watu kwa Kristo. Na kwa kuwa Kristo amekuja, watu wanatakiwa waishi kwa imani, kwa sababu tunazaliwa mara ya pili kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Sasa Wakristo hawajaelezwa ukweli. Wakristo wanadhania kwamba unampendeza Mungu kwa matendo mema, unampendeza Mungu kwa mwenendo mwema. No. Mungu anapendezwa na imani. Na of course imani lazima iambatane na matendo yanayothibitisha kwamba tayari una uhusiano na Mungu. Kwa hiyo anasema basi twajua ya kuwa mambo yote yanenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake nani? Mungu, kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo anasema kama umeamua msingi wa kukubalika kwako mbele za Mungu, msingi wako wa haki mbele za Mungu uwe ni matendo yako mema yanayotokana na wewe kujipima kwa amri 10, basi anakuambia wazi kabisa hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa hayo matendo. Sasa narudia tena, sheria au amri zilianza 10, zikaongezwa 603, jumla ziko 613. Ukichanganya na zile sheria za namna ya kuchinja sijui na kuosha vyombo na kufanya nini, ziko zaidi ya 1000. Sasa hatuzungumzii hizo nyingine, tunazungumzia tu hizi 613. Na kama hujawahi kunisikia nikisema huko nyuma kwamba sheria hizi 613 zilikuwa zimegawanyika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni uhusiano kati ya Israeli na Mungu. Fungu la pili ni uhusiano kati ya Israeli na Muisraeli, Muisraeli na Muisraeli. Na fungu la tatu ni uhusiano kati ya Israeli na watu ambao sio Waisraeli. Kwa hiyo kulikuwa kuna mafungu matatu.
Na haya mafungu matatu yanatengeneza sheria 613. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kupitia Mtume Paulo anasema hakuna mtu yeyote anayeweza kukubalika mbele za Mungu, anayeweza kuwa na uhusiano na Mungu kwa kutegemea matendo yanayotokana na kupimwa kwa sheria ama kupimwa kwa amri 10. Hakuna. Na kama amesema hakuna mwenye mwili, maana yake hakuna. Sasa 21 anasema hivi, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Kwa hiyo anasema haki inayopatikana kwa sheria, Torati, amri 10 haikubaliki mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa lugha nyingine, huna mimi na wewe, hakuna tunaloweza kulifanya ambalo ni jema lisababishe tuwe wenye haki mbele za Mungu. Ukisoma Isaya 64 nadhani mstari wa 25 kama sikosea, ama ni ngoja. Nadhani kitu cha namna, ngoja niangalie. No, 66 mstari wa 4 nadhani. Ngoja tuangalie, sijasoma siku nyingi sana mistari. Sije nikakuingize chaka hapa afu kasema jamaa hiyo hata hiyo point yake haina mashiko, mstari wenyewe alikosea. Alafu naona. Twende Isaya. Nitaangalia, sikumbuki vizuri, kama sio 66 mstari wa 4 basi itakuwa ni 64 mstari wa 6. Anasema ni 64 mstari wa 6. Anasema hivi: kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa. Anasema, kwa hiyo anasema matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwamba matendo yetu ya haki mbele za Mungu ni unajisi, hayakubaliki. Sasa kama huo ndio ukweli, tunahesabiwaje haki mbele za Mungu? Tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa imani. Imani iliyo kwa nani? Imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa mimi na wewe tunapomwamini Yesu Kristo tunapewa zawadi ya imani. Twende nikakuonyesha kwenye Wagalatia 2. Wagalatia 2 mstari wa 16. Galatia 2 mstari wa 16 anasema hivi. Anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Anakueleza kabisa kwa matendo ya sheria ama kwa matendo ya Torati ama kwa matendo ya amri 10 hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Sasa angalia hapa, anasema tumemwamini nani? Yesu Kristo ama Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo watu wote wanaomwamini Yesu Kristo wamepewa imani ya Yesu Kristo, na hiyo imani ya Yesu Kristo ndio inawasababisha wakubalike mbele za Mungu. Kwa sababu Waibrania 11:6 nasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa Wakristo wengi hawajui. Wangekuwa wanajua na wangekuwa wamefundishwa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na imani inayozungumzwa hapa sio tu kuamini kwamba Mungu yupo. Mashetani nao wanaamini kuwa Mungu yupo, kasome Yakobo, tena wanatetemeka. Hiyo sio pointi. Pointi ni hii hapa. Je, unamwamini Yesu Kristo na kile alichokifanya katika namna ambayo inakusababisha wewe kuchukua hatua ya imani? Kwa mfano, kama Biblia yangu inasema kwamba mimi ninakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, je, niko tayari na ninao ujasiri wa kutegemea hicho alichokifanya Yesu Kristo, ama kwa siri najaribu kutegemea juhudi zangu mwenyewe, matendo yangu mwenyewe, tabia yangu njema? Sasa kumbuka nilikufundisha tukaona katika Warumi 5 kwamba kwa kuwa tumehesabiwa haki tuna amani na Mungu. Nikakwambia kama ndani mwako Huoni, una tashwishi, kuna mivutano kwamba ukimfikiria Mungu huna amani. Maana yake ni kwamba wewe hautegemei haki inayopatikana kwa imani, unategemea haki inayopatikana kwa matendo yako, kwa tabia yako njema, kwa juhudi zako. Na ni kwa sababu hiyo sasa, kumbuka tulipotokea, nikasema kwamba ufahamu wa dhambi unaathiri imani ya Mkristo. Kwa sababu kama haki yako unaona inatokana na tabia yako njema, maana yake ni kwamba ukifanya vyema imani yako utaiona matawi, ujasiri wako mbele za Mungu utakuwa uko juu. Ukikosea, ujasiri mbele za Mungu utakuwa hauna. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Ukiwa umefunga, umefanya maombi vizuri, ukiambiwa kuna mtu ana pepo, utakuwa una ujasiri wa kufukuza pepo. Kama umeletewa mtu mwenye mapepo na haujatokea katika kufunga, haujatokea katika maombi, uthubutu. Unamwambia amlete kesho kutwa. Azifu, huyu mtu aendelee kuteseka kwa siku nyingine mbili wakati unajiandaa. Unadhani ni kwa nini una Wakristo na wengine wachungaji mnanisikiliza, inawachukua masaa kadhaa kutoa pepo mmoja? Unasema mwalimu hujui tu, kwa pepo 3,000. Okay, niletee mtu mwenye pepo milioni 6 na watoa ndani ya dakika moja. Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu wa haki nilionao. Ndio ufahamu ambao najaribu kusukuma uwe nao. Kwa hiyo narudia tena kwamba unapokuwa na ufahamu wa dhambi kuliko kuwa na ufahamu wa haki, inaathiri imani yako. Maana yake kuna wakati utajiona imani yako iko juu, kuna wakati utajiona imani yako iko chini. Lakini ungekuwa una haki inayopatikana kwa imani, una ufahamu wa haki, imani yako inakuwa iko constant, imani yako inakuwa iko vile vile, haipandi wala haishuki, inakuwa inatenda kazi masaa 24. Kwa sababu ujasiri wako hauko kwenye mwenendo na tabia yako, ujasiri wako uko kwa Yesu Kristo. Ujasiri wako hauko katika tabia yako, ujasiri wako katika asili yako mpya, ambayo asili hiyo ni asili ya Mungu na uzima wa Mungu ulioko ndani mwako, ambao tunaita ni haki. Na hilo limekaa. Sasa kwa hiyo nilikuwa nakueleza madhara ya ufahamu wa dhambi, jinsi kwamba moja inaathiri imani, lakini pia ufahamu wa dhambi pia unaharibu nini? Unaharibu utulivu wa moyo. Kwa lugha nyingine unamzuia mtu asichukue nini? Asichukue hatua ndani ya moyo wake. Ndani ya moyo wake. Kwa nini? Mfano mzuri ni huu. Wakristo wengi hawathubutu kwenda kwenye maombi, na hata wakiwaza kwenda kwenye maombi, okay, kama amefanya makosa, chukulia wiki hii amekosea kama nini, chukua kosa lolote lile, labda alikuwa anapita barabarani kasimamishwa na trafiki, ametoa hongo ya shilingi 5,000 na dhamiri yake inaanza kumnyuka. Uwezekano ni mkubwa sana huyu mtu ataingia kwenye maombi siku hiyo, kwa sababu dhamiri yake inamshuhudia kwamba ile 5,000 aliyotoa kwa yule trafiki haikuwa sawa sawa. Hilo ni tatizo la kwanza. Hilo ni tatizo la kwanza. La pili, hata akiamua kuingia kama ana kitu cha maana sana ambacho kinamsukuma ni lazima aende, ndio maana lazima aanze maombi yake kwa kuomba msamaha wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake amepoteza ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya shilingi 5,000 ambayo aliitoa kwa trafiki. Sijui kama unanisikia ninachokizungumza rafiki. Na kwa maana hiyo ndio maana Wakristo wote wanapoingia kwenye maombi wanaanza kwa kuomba msamaha kwanza, ambayo inatuma picha gani? Inatuma picha kwamba kama asingekuwa na hilo tatizo asingeomba msamaha. Sababu inamfanya aombe msamaha ni kwa sababu ana shida fulani na anahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo inabidi aombe msamaha kwanza, alafu akishaomba msamaha ndo anaomba hilo hitaji lake. Kwa lugha nyingine ni utapeli. Ni sawa sana mimi rafiki ningekuja kwako, tulikuwa tumegombana, labda tumegombana mahali, tumepishana kauli, tumeparurana kweli kweli. Kwa hiyo tumenuniana, tuna kama wiki hatuzungumzi. Alafu nikakutafuta, nikakufuata, nikamwambia aisee, ule ugomvi uliotokea wiki iliyopita haukuwa na sababu yote ya kutokea. Naomba unisamehe. Ilikuwa ni makosa yangu mimi, ni uzembe wangu mimi, naomba uniwie radhi. Unaniambia Huruma, nimekusamehe, yamekwisha.
Nakwambia nashukuru sana kwa kunisamea. Nakwambia sasa nilikuwa na shida ya shilingi 50,000, unaweza ukaniazima. Nini kitapita kichwani kwako? Maana yake ni kwamba huyu jamaa ameniomba msamaha sio kwa sababu amesikia hivyo ndani ya moyo wake. Ameomba msamaha kwa sababu alikuwa na shida shilingi 50,000, lakini akaona kwamba hii 50,000 hawezi kupata maadam tuna ugomvi mimi na yeye. Kwa sababu ya kuniomba msamaha sio kwa sababu ameona amekosea, ameniomba msamaha kwa sababu ana shida shilingi 50,000. Na hili ndio jambo ambao Wakristo wanafanya kila siku dunia nzima. Wakikutana Jumapili kwenye ibada zao wanaanza kuomba msamaha. Wakiingia kwenye maombi yao binafsi wanaanza kuomba msamaha. Swali, je, huo msamaha unaoomba unasukumwa kweli na wewe kuona kwamba umekosea? Na kwa maana hiyo unajutia kile ulichokifanya, ama unaomba kwa sababu una shida nyingine? Na kama kweli unamaanisha, mbona hauachi hicho kitu kila siku unaomba msamaha alafu uache kukifanya? Kila siku lazima uungame dhambi uliyoifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Mbona hauachi? Tangu uko mdogo mpaka leo umekuwa mtu mzima una miaka 70, 80, unaomba msamaha kitu hicho hicho. Mbona huachi? Maana yake ni kwamba haumaanishi. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha kwamba jinsi ambavyo ufahamu wa dhambi unaathiri ujasiri katika moyo. Lakini pia ufahamu wa dhambi unafanya pia mtu ajione duni. Sio tu kwamba ajione duni mbele za Mungu, lakini pia anajiona duni mbele ya shetani. Ndio shida ya ufahamu wa dhambi. Makanisa chungu mzima leo yanaitwa ya kiroho hawathubutu, kwa mfano wapelekee mtu mwenye pepo, hawathubutu kushughulika na yule pepo kama hawajaomba msamaha wa dhambi. Ibada zao wanavyoanza, wanaanza kwanza na ungamo la dhambi, wanaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi, wanaanza kwa maombi ya utakaso, wanaanza kujisafisha kwanza. Na kwa maana hiyo hawa wameshindwa kuelewa kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Sasa tukizungumza hivi, watu wengi wanakimbilia kutoka kwenye grupu, wengine wanakimbilia kuzima redio. Utazima sana, alafu utafika siku moja mbele ya kiti cha enzi, utaambiwa kile ulichokuwa unaambiwa na Huruma Gadi kilikuwa ni sahihi kwa sababu ni neno langu na alikuwa neno lake. Alafu utaambiwa kwa sababu hiyo uliikataa kweli na mimi nimekukataa, nenda jehanamu ya moto. Na usisahau kunitumia postkadi. Sasa tunajaribu kueleza ukweli, unakataa, unakimbia kimbia tu. Kwa sababu nasema si kwenye dhehebu letu hatuamini hivyo, kwenye dini yetu hatuamini hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye ana ufahamu wa dhambi anamuogopa Mungu. Mtu ambaye amejaa ufahamu wa dhambi anamuogopa shetani. In fact, mtu ambaye amejaa ufahamu wa dhambi anajiogopa hata yeye mwenyewe. Hata yeye mwenyewe anajiogopa. Hata yeye mwenyewe hajiamini. Kwa nini? Kwa sababu ya kujaa ufahamu wa dhambi. Na kwa maana hiyo siku zote atakuwa anatafuta mtu mwingine amuombee. Kwa sababu yeye mwenyewe hana ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Kwa sababu moja, anamuogopa Mungu, lakini mbili, yeye mwenyewe hajiamini, na kwa maana hiyo anatafuta mtu mwingine amsaidie kuomba mbele za Mungu. Yeye hana ujasiri wa kusimama mbele za Mungu apate matokeo. Na ni kwa sababu ya hii kujaa ufahamu wa dhambi ama dhamiri ya dhambi. Sijui kama tunakwenda vizuri rafiki, unanipata hapo. Na haya ni matatizo. Hii ni changamoto. Ndio kitu ambacho kimejaa katika kanisa. Kwa lugha nyingine, huyu mtu hana uhakika wa uhalali wa kusimama mbele za Mungu akiwa amejaa ujasiri, akaona kwamba yeye hana hatia, hana dosari, hana mawaa. Hiyo hawezi, hana hilo swala alipo. Akikusikia unazungumza kama hivi ninavyofundisha, anasema unajihesabia haki, wewe unamkufuru Mungu, wewe unajifanya nani mwanadamu, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu hata mmoja hapa duniani. Ya wewe ndo unasema hivyo. Biblia yangu inasema Mungu anafurahishwa na watakatifu walioko duniani. Kasome nani Zaburi ya 16. Lakini sio hivyo tu, ukamilifu wangu hautokani na mimi mwenyewe, ukamilifu wangu unatokana na mimi kuwa ndani ya Kristo Yesu. Ukamilifu wangu unatokana na Yesu Kristo kunipa utukufu ule ule ambao alikuwa nao akanipa mimi, na kwa sababu ya huo utukufu imefanya mimi nimekuwa mmoja na yeye, lakini Baba amekuwa ndani yangu na mimi ndani ya Baba na mimi ndani ya Kristo na Kristo ndani yangu, na kwa hiyo nimekuwa mkamilifu katika mmoja. Kwa hiyo ukamilifu wangu hautokani na mimi mwenyewe, ukamilifu wangu unatokana na mimi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na maana hiyo huo ufahamu wa haki ndio unanipa ujasiri mbele za Mungu, lakini ufahamu wa dhambi unanifanya siku zote najiona duni, siku zote nakuwa ni mwoga. Sasa swali langu ni hili: lini utaanza kukubaliana na Biblia? Uanze kuwa na ujasiri kuhusu haki ulionayo. Uanze kuwa na ufahamu wa haki zaidi kuliko kuwa na ufahamu wa dhambi. Uamuzi ni wa kwako, hakuna wa kukulazimisha.
Sasa wengine najua mmefundishwa makanisani kwenu, mmeambiwa kwamba hakuna binadamu ambaye hana dhambi. Wapo. Kama wanatafuta waambiwe wamtafute Huruma Gadi wataona. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hana dhambi. Kwa sababu gani? Anamwamini Yesu Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.